Karibu tena mtazamaji wa Concept TV Online. Leo tupo Smart Lab ambao wanaendesha mradi wa Vodacom Digital Accelerator ambapo wavumbuzi mbalimbali hapa nchini wanashindanishwa kwa ajili tu ya kutengenezewa kile tunachoita connection. Lakini mengi utaweza kufahamu kutoka kwa Sharon Nsule ambaye ni meneja wa mradi huu. Endelea kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Jina langu ni Adam Hussein. Sharon, ungewaelezea zaidi watazamaji wetu kuhusu huu mradi.
Asante ndugu Adam. Naitwa Sharon Sule kama alivyonitambulisha kutoka Smart Lab, na leo tumekuja kuongelea maalum kuhusu mradi huu wa Vodacom Digital Accelerator. Ni program ambayo inawahusisha vijana wenye makampuni machanga ya teknolojia. Wanaenda kupata mafunzo mbalimbali kwenye hii program na baadaye wanaenda kupata kuunganishwa na wakuu mbalimbali katika sekta tofauti tofauti za kijamii ili waweze kuendeleza makampuni yao machanga na pia hapo mbele waweze kupeleka sokoni na pia waweze kuwekezwa kwenye hayo makampuni yao ili kukua zaidi.
Sharon, namna gani mtu anaweza akaomba ama kampuni changa inaweza ikaja kufanya maombi ili kwa ajili ya hayo mafunzo?
Yes, kwa sasa hivi tumefungua uwanja wa kujisajili ambapo ni katika tovuti zetu www.vda.co.tz. Hapo utaenda utakutana na fomu ambayo utajaza, kijana atakiwa ajaze taarifa zote ambazo anazo kuhusu kampuni yake, na huu usajili unaendelea kwa sasa mpaka tarehe 30 mwezi wa 6, na baada ya hapo tutachuja hizo applications tutakazopokea kutoka kwa vijana mbalimbali. Na labda niongezee kwamba tunaangalia sekta tofauti tofauti zikiwemo ni elimu, kilimo, biashara za mtandaoni, utalii, cyber security, afya na kadhalika. Kwa hiyo ukiwa kama kwenye hizo sekta na una kampuni yako changa ya teknolojia, sana sana ya teknolojia nisisitize, ambayo ina uvumbuzi, unaweza uka-apply na tunaweza baadaye unaweza ukaweza kujishirikisha katika programu hii.
Hizo ndio connection ambazo tunazizungumza hadi wakati huu. Lakini Sharon, kipi ambacho mmekiona mpaka mkaona kwamba Watanzania tuwashirikishe katika hili? Mmeona nini?
Tumeona changamoto nyingi katika kukuza vipaji, kukuza biashara hizi changa za teknolojia, na kabla tujafungua programu hii na Vodacom ambayo ni partners wetu wakubwa, ni kwamba kampuni nyingi changa za teknolojia hazikui wala haziendelei mbele kulingana ukitofautisha na nchi zingine kama Kenya, Nairobi, Nigeria, South Africa, ambapo hizi kampuni changa nyingi za teknolojia zinaenda mbele, zinakuwa kwa kasi sana compared to Tanzania. Kwa hiyo hapa Tanzania tunahitaji kukuza hizi kampuni na tunahitaji kuwapa mafunzo mbalimbali, tunahitaji kuwapa connections, kuwashika mkono, kuwekeza kwenye hizi kampuni, na pia kampuni hizi haziwezi zikaendelea zenyewe bila kuwapa support mbalimbali kama hizo, kuwapa uwezo wa kupeleka kampuni zao sokoni, uwezo wa kuwapa technical na kuwapa kuendeleza mafunzo yao, kuwapa jinsi ya kutengeneza hizo kampuni zao na vitu vingine mbalimbali.
Na huu ni msimu wa ngapi tangu mwanze program hii?
Yes, tulianzisha programu hii mwaka 2019 ambapo ndo tulifanya season 1, na sasa hivi tume launch season 2 ya hii program na tume improve. Kuna vitu vingi tumeviongezea kwenye programu hii kuifanya iwe ya kisasa zaidi na kuwasaidia watu zaidi au vijana makampuni yao kwenye mambo mengi zaidi ambayo yatawapeleka mbele.
Naam, kama ambavyo umesema kwamba hii ni awamu ya pili tangu ambapo mmeanza mwaka 2019. Lakini unaweza ukatuambia matokeo ambayo yametokana na program hii?
Matokeo ni mengi na ni mazuri. Kwa mfano, kampuni zilizojiunga na awamu iliyopita, wengi walikutanishwa na wakuu mbalimbali katika sekta tofauti tofauti, walifanyiwa mentorship, walikutanishwa na Investors, ni wawekezaji, na mpaka sasa tulipata washindi wanne kwenye awamu iliyopita, na mpaka sasa wanaendelea vizuri. Wengine wamewekezwa kwenye makampuni yao na wamefanya vizuri, hata nchi za nje wanajulikana na investments zao walizopata. Sasa kwa hiyo ndio maana tunataka vijana wengi zaidi wajitokeze ili tuweze kuwapa hii support na wajiunge kwenye hii program kwa wingi.
Sharon, programu yenu hii zaidi imejikita katika taasisi changa, lakini kuna watu binafsi ambao hawana taasisi. Vipi hawa wanaweza wakaomba?
Yes, kwa hiyo kuna vigezo maalum ambavyo viko kwenye hii program ya kujiunga, na vigezo hivi kwanza unatakiwa uwe na tunasema MVP, minimum viable product, ambayo product yako inatakiwa at least umeshaianzisha, sio idea tu, umeshaanzisha, umeshaanza kuifanyia kazi na imefikia wakati fulani ambapo ndio inahitaji support kuendelezwa mbele. Kwa hiyo hatuhitaji watu wanakuja tu na idea, tunahitaji hiyo idea umeshaanza kuifanyia kazi. Kwa mfano umeshaanza kutengeneza baadhi ya maybe application yako au kitu chochote kile ambacho tutaona kwamba umeshaanza kuifanyia kazi hiyo idea na imeshafikia product. Na hata kama umeshaanza kupeleka sokoni, sisi tunachofanya ni kukupush ili tuweze kusaidia ukue zaidi. Kwa hiyo vigezo vinginevyo ni kwamba unatakiwa una miaka 18 na kuendelea, product yako hiyo inaweza kufika sokoni, na pia uwe katika hizo sectors nilizozitaja hapo awali.
Mtazamaji, bila shaka umepata kitu hapo, na nimeuliza swali hili kwa sababu kuna Watanzania wengi ambao ni wabunifu lakini hawapati fursa ya kuendelezwa katika ubunifu wao. Ndio maana nikamuuliza meneja wa mradi kwamba vipi kuhusu hawa ambao hawana taasisi lakini ni wavumbuzi na wapo kila siku. Sasa labda nikuulize swali jingine, katika huu mradi mnatarajiwa kuwa na labda watu wangapi ama taasisi ngapi?
Katika huu mradi, hii awamu ya pili tuliyo launch hapo mwezi uliopita, tunatakiwa kupata karibia wasajili 800, na baada ya hapo tutawachuja na watakaoingia kwenye program ya acceleration ni 15 tu. Kwa hiyo kama unavyoona mchuano utakuwa ni mkali, tutaangalia zile taasisi ambazo ni nzuri kupita zote 15 zitaingia kwenye hiyo phase ya acceleration, na baada ya hapo watapata hayo mafunzo, watakutanishwa na wakuu mbalimbali wa sekta mbalimbali, na baada ya hapo wata pitch. Kupitch tunasema kwamba wataelezea kuhusu walivyokuwa wanafanya kwenye huo muda wote wa mafunzo, kuhusu hizo taasisi zao na products zao, and then tutapata washindi watatu ambao sasa ndio wataenda kuendelezwa zaidi kwenye hayo makampuni yao machanga na kuwasaidia kukua na kupeleka sokoni.
Lakini inaonekana sasa kama kuna kaugumu fulani hivi mmekachukua kwenye upande wa hizi taasisi. Kuna wale watu ambao wapo vijijini kabisa na kila siku nakuta ni kutokana tu na ugumu wa maisha waliokuwa nao, lakini ni wavumbuzi wazuri wa teknolojia. Mnawafikiaje hawa?
Sasa hivi ndio tumeamua tunatangaza hii program kwa wote na tunakaribisha wote. Kama wewe ni mvumbuzi na unajua kabisa una product yako nzuri, na sana sana nasisitiza ni iwe ya teknolojia. Kama mnavyoelewa sasa hivi dunia inavyoenda ni ya teknolojia zaidi. Kwa hiyo tunataka product yako iwe inaweza kufanya kazi kiteknolojia zaidi. Kwa hiyo kama una kampuni au una product kama hiyo, tunakaribisha. Na sasa hivi tumefikia tunatembelea mikoa mbalimbali kutoa hii taarifa na kuwahamasisha vijana wengi wajiunge na hii program. Kwa hiyo kama product yako ni nzuri, utaweza kujiunga na hii program.
Okay, kuna COSTECH, si ndio? Ambao nao pia ni wanapokea uvumbuzi wa watu mbalimbali. Hawa nyinyi mnashirikiana nao vipi katika kuhakikisha vijana wanaendelezwa zaidi? Maana COSTECH ni serikali.
Yes. Yes, COSTECH ni partners wetu wakubwa, na tuseme ni kama wao wako juu yetu, sisi tuko chini yao. Kwa hiyo vitu vingi tunavyofanya vinaendana na wao, na hata kwenye program zetu zingi tunazofanya tumeshirikiana na wao vizuri, na pia wao ndo walioanzisha mambo yote ya teknolojia ya kuwapa Support mafunzo hawa vijana ambao wana taasisi za teknolojia changa. Kwa hiyo wao pia wana play nafasi kubwa sana katika kuchangia na kuwa support hawa vijana. Kwa hiyo tunachofanya ni kushirikiana nao, kuambia watusaidie kusambaza hizi habari kwamba tuna hii program na tunataka vijana wengi wajiunge. Pia wao wana sehemu mbalimbali wanazoweza kupata hawa vijana, na wao wakienda kwao waweze pia kuwaleta kwetu. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine tunashirikiana nao vizuri ili kuweza kwa pamoja kuwatengeneza hawa vijana wenye taasisi changa ili ziweze kukua na kuendelea mbele zaidi.
Vijana ambao ama taasisi mnazozichukua umesema baadaye mnazifanyia mchujo, lakini baada ya mchujo ina maana kuna kundi kubwa ambalo mtaliacha kama wataomba wengi zaidi. Sasa hawa wengine vipi mnawasaidiaje?
Kama nilivyosema, huu ni ushindani na hauwezi ukachukua kila mtu, unaona. Kwa hiyo unachukua ile top cream, wale wazuri zaidi, kwa sababu ukisema ufanye kama umwangalie kila mtu, hautaweza kufanya kile unachokusudia. Kwa hiyo ndio maana tunataka kuchukua wale wazuri kuliko wote, tuwatengeneze ili sasa wawe kama mfano. Wale wengine waliobaki wanaweza pia wakapata support, lakini kwenye programu zingine mbalimbali, sio lazima hii. Kwa mfano kama kuna tunafanyaga mikutano mbalimbali ya hawa vijana wenye makampuni machanga ya teknolojia, tunaweza tukawakutanisha na mentors mbalimbali, au kama wana solution nzuri, kama wana product zao nzuri lakini hazikuweza kupita kwenye hii program, bado wanaweza waka-apply kwenye program nyingine nyingi ambazo zitakuja hapo mbeleni. Kwa hiyo watakuwa kwenye, niseme database, kwenye sehemu ambayo itakuwa rahisi sana kwao kuwepo kwenye huu mkusanyiko wa vijana ambao wana taasisi changa za teknolojia. Ikiwepo kuna nafasi nyingine yoyote, wao ndio watakuwa wa kwanza kuambiwa au kupewa nafasi hii ili waweze kujiunga au kuendelezwa zaidi.
Baadhi ya watu wanataka kufahamu kwamba kwa sasa kwenye teknolojia ni wapi ambapo labda sasa hivi tunasema kwamba labda ndio tumebezi zaidi. Kwa mfano labda kwenye upande wa habari au upande wa IT, upande wa kilimo, ni eneo lipi kwa sasa Tanzania tunaweza tukasema kwamba tumebezi? Na hapa nataka kwa kuangalia msimu wa kwanza wa mwaka 2019, wapi mmeona kuna watu wengi zaidi?
Of course, kama mnavyojua Tanzania ni tumejikita sana kwenye masuala ya kilimo na tumeona wavumbuzi wengi walikuja na products au idea za kutengeneza zaidi ili swala la kilimo liwe kiteknolojia zaidi. Kwa hiyo wengi walikuja na applications zinazoweza kufanya kuimprove mambo ya kilimo na kukutanisha na watu mbalimbali wanaotaka hizi biashara, wanaofanya biashara za kilimo. Lakini pia kwenye swala la afya wengi walikuja na hizi solutions za mambo ya afya, jinsi ya kukutanishwa na madaktari, jinsi ya kukutanishwa na manesi au jinsi ya kupata huduma mbalimbali. Lakini kingine ni kwenye swala la elimu. Hiki pia ni kitu kikubwa ambacho hata tulipata mshindi mmoja wapo aliyopatikana kwenye awamu iliyopita, alikuwa amejikita kwenye masuala ya elimu na mpaka sasa hivi product yake inafanya vizuri na kutanisha walimu mbalimbali au watu wanaotoa huduma mbalimbali za kielimu na wanafunzi katika sekta mbalimbali wanaotaka kujifunza mtandaoni. Kwa hiyo kuna application unaingia, sana sana ni wanafunzi wa kila level, let's say wanafunzi wa vyuoni, wanafunzi wa sekondari, wa primary. Unataka kusoma kitu chochote, unaenda kwenye hiyo application, unatafuta mwalimu ambaye anakufaa, basi unaanza kusoma. Kwa hiyo kadri tunavyoenda tunaona mambo mengi yanaenda kurahisishwa zaidi kwenye haya masuala ya teknolojia, na ni hawa vijana ndio wanakuja na uvumbuzi mzuri na kwenye mambo mbalimbali ambayo yanaenda kusaidia jamii.
Sharon, tangu tupate uhuru wa nchi hii, rais wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuja na sera ya kilimo na marais wengi wakaja na sera hiyo ya kilimo, akiwemo rais wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete akija na sera ya kilimo kwanza. Lakini walitokea wavumbuzi wengi wakija na namna bora ya kuboresha kilimo, lakini tunaona bado kilimo kipo chini sana, ingawa serikali inakiwekea mkazo. Sasa Sasa nyinyi kwa hawa ambao walishinda hususan kwenye upande wa kilimo kule vijijini ambako ndiko watu wanalima, maana tusizungumzie kilimo kwa maneno ama kwenye makaratasi tukazungumzia hapa mjini.
Mm.
Kilimo kinafanyika vijijini, na ukienda maeneo ya vijijini, wengi kwenye teknolojia ya habari, namna ya kupata taarifa ni ndogo, yani ni vigumu sana kupata taarifa kupitia mitandao ya kijamii.
Mm.
Sasa hawa ambao wameshinda kule wanafika?
Mm. Ni swali zuri. Kwanza labda nikurekebishe. Katika swala la kilimo hatukupata mshindi kwa hiyo awamu iliyopita. Sana sana mshindi alikuwa anatokea kwenye masuala ya afya, elimu na yes, afya, elimu na biashara za mtandaoni.
Okay.
Yes. Kwenye masuala ya kilimo kulikuwa hamna mshindi. Na kujibu swali lako, ndio maana tuna watu wanaitwa middlemen. Ukitengeneza kwa mfano, ukitengeneza application inayohusiana na mambo ya kilimo, unataka kuwafikia wale watu wa vijijini, kwa sababu wale hawana ujuzi, hawana elimu kubwa ambayo wanaweza wakatumia hizo application au wakaongea, kukutana na watu mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana tunaita watu wanaitwa middlemen. Wao wanajua jinsi gani wale watu watakavyowasaidia, watakavyofanya nao kazi ili kurahisisha ile biashara yao ya kilimo. Kwa hiyo sio lazima wale walengwa wa vijijini ndio waweze kutumia hizo application. Wale watu ambao wataweza kuwasaidia middlemen, ambao ndo wana ujuzi huo, ndo wataweza kufikisha hiyo kuwezesha hiyo biashara iende vizuri, kwa sababu unavyotengeneza ndio tunaelewa kuna watu wengine hawana elimu ya kutosha au hawajui jinsi ya kutumia vitu mbalimbali. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaweza wakawasaidia kwenye hilo swala. Kwa hiyo sio lazima kwamba wale watu wa vijijini ndio waweze kutumia hizo application. Hapana.
Nimezungumza hivyo kwa sababu asilimia ya Watanzania wengi wanaishi vijijini, na hata kwenye upande wa elimu, upande wa afya, tunazungumzia Watanzania wote, lakini zaidi katika uvumbuzi mwingi wengi huwa tunafanyia mjini.
Mm. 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 Mhm. Kweli.
Kama ni takwimu zitatolewa hapa mjini, umeona eh? Sasa ndio maana nikauliza kwamba vipi kwa maeneo ya kule vijijini, nani atafika au nyinyi mnafika kule kuona kwamba je, huyu mtu ambaye anadili na masuala ya elimu, ambapo vijijini tunajua kuna uhaba wa walimu, kuna uhaba wa nyumba za walimu, kuna shida nyingi hususan kwenye sekta ya elimu, kwenye sekta ya afya na hata kwenye biashara pia.
Mhm. Mm. Mm.
Yaani ni kwamba je, nyinyi mna baada sasa ya kumpata mshindi, mnamfuatilia kwamba kile alichokigundua kinafika kwa walengwa hasa vijijini?
Mhm. Exactly. Yes, nimekuelewa na labda ni also nikazie kwenye kitu kimoja au washindi. Kwa mfano tukimpata mtu ambaye ana product yake nzuri ya kuwasaidia au kuwalenga watu wa vijijini. Kwa mfano kuna product ilianzishwa ya solar energy ya sijui mwaka gani, lakini walichokuwa wanajaribu kufanya ni kwamba wana kama kiosk, wameweka viosk mbalimbali huko vijijini vya kuwasaidia watu ambapo wanaweza wakaenda kwenye hivyo viosk ndio wanaweza wakapata huduma. Kwa hiyo jinsi ya kuwafuatilia wa vijana, products zao, idea zao zinafanyaje kazi ni kwa mfano tushasema product iwe nzuri, idea iwe nzuri, and then ndo tutaona sasa ni wapi tunakusaidia. Kwa mfano unahitaji support gani ili uweze kuwafikia walengwa, ili uweze kuenda sokoni na product yako ikubalike. Kwa hiyo vitu vingi vinategemea na ushirikiano. Tunaangalia ni sehemu gani ambapo unahitaji uwekezwe zaidi au uendelezwe zaidi ili product yako ifanikiwe na ifikie walengwa. Kwa hiyo sio kwamba tu umeshinda, lakini tunaangalia ni sehemu gani sasa tunaweza kuwekeza zaidi au kuendeleza hiyo product yako ili ifikie walengwa na hata vijijini, watu wengi zaidi, kwa sababu tukiangalia kwenye masuala ya teknolojia ni watu wengi ambao sasa hivi wanajaribu kuja na suluhisho mbalimbali, lakini zinafikiaje walengwa, yaani zinakuwaje nzuri kufikia wale walengwa, tunasema targeted groups. Kwa hiyo yote hayo yanawezekana na tunaweza tukawasaidia kwa kuwapa support mbalimbali kama tunavyosema, na kupitia mifumo mbalimbali hiyo yote yanawezekana.
Okay, na uliniambia kwamba Vodacom ni mshirika wenu katika hii program.
Mm.
Wao wanashiriki vipi katika hii program?
Ndio. Vodacom ndio ni partner wetu wakubwa kwenye hii program, na wao wanashiriki kwa kutupa investment, wamewekeza kwenye hii program na wanatoa huduma zao, kwa mfano kwenye masuala ya integration, maybe M-Pesa, kutoa ujuzi wao wa watu mbalimbali wanaoweza kuwasaidia hizi kampuni changa kipindi hichi cha kutoa mafunzo na kuwekeza kwenye haya makampuni. Kwa hiyo tunaenda kufanya nao kazi kwenye masuala mengi na pia kwenye kujitoa. Kwa sababu gani? Ni rahisi zaidi wao kwenda kujulikana. Kwa mfano tukisema sasa hivi tunafanya kazi na Vodacom, imeshafikia sehemu nyingi, na wao pia wanataka kama sehemu yao ya kurudisha kijamii, yani kujitoa kijamii ni hiyo kwa kuwezesha vijana, kuwezesha masuala ya teknolojia kuendelea mbele. Ndio maana wakaamua sasa kuja na hii program kuwasaidia hawa vijana kuendeleza makampuni yao machanga. Kwa hiyo wanatoa masuala ya investment, wanawekeza kwenye hii program na pia wana support kwa kuwapa mafunzo mbalimbali hawa vijana.
Okay, tumalizie mazungumzo yetu. Sharon, una wito gani sasa kwa vijana ambao ni wabunifu chipukizi, lakini pia na hata yale mashirika ama taasisi ndogo ndogo ambazo zinaanza kuibuka katika masuala ya ubunifu?
Yes. Ningewashauri wabunifu wengi, makampuni machanga ya teknolojia wachangamkie hii fursa kwa sababu hazipo nyingi na hazijitokezi mara kwa mara. Kwa hiyo ukiona fursa kama hii, ukikidhi vigezo vyote ambavyo vipo na masharti yote ambayo yamewekwa, unaweza ukajisajili kwenye hii program. Na kujisajili, kama nilivyosema hapo awali, unaenda kwenye tovuti yetu www.vda.co.tz. Hapo utakutana na fomu ambayo utajaza, na baada ya hapo tutachuja. Kama utapita kwenye huo mchujo, basi utafanikiwa kuingia kwenye hiyo acceleration.
Ni Sharon Nsule ambaye ni meneja wa mradi wa Vodacom Digital Accelerator kutoka Smart Lab, ambaye umeweza kufahamu mengi kupitia kwake. Na nikwambie tu wewe kijana, huu ni kama ni mchongo kwa wewe ambaye ni mbunifu lakini huna mtu wa kukuendeleza katika ubunifu wako, lakini pia na hata zile taasisi changa. Kwa sasa kuna watu wengi wanaomaliza vyuo vikuu na vyuo vya kati wamepata ujuzi mbalimbali, lakini wanashindwa ni wapi pa kupeleka ujuzi huo. Kwa hiyo kupitia shindano hili ambalo linaendeshwa na Smart Lab, ni muda mwafaka kwako wewe ambaye una taasisi ndogo ama ni mdau na ni mvumbuzi kushiriki kupitia shindano hili la Vodacom Digital Accelerator. Mimi ni Adamu Hussein na hii ni Concept TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari. Asante na endelea kuwa nasi.